Kwa nini miaka 4 yote hii haujaweza kutoa ngoma? Kuna kitu ulikuwa unafanya, labda kuna issue ulikuwa unafanya?
Shida ilikuwa kubwa ni swala la kiafya. Nilikuwa siko vizuri kiafya, kwa hiyo nikatokea kutibiwa, nikafanyiwa surgery. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa surgery, madaktari wakaniambia, bwana wewe tunavyokujua zile kazi zako unaweza ukafumua huu mshono. Sasa kaa kwa kutulia kwanza mpaka hapo ambapo tutakaposema kwamba basi utakuwa tayari.
Oh yeah.
Yeah.
Surgery ya nini? Like ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa na fibroids. Yeah, kwa hiyo nilikuwa na uvimbe nafikiri kama sentimita 10 hivi.
Damn.
Yeah, it was big. Yeah, kwa wakanitoa, then from there nikatakiwa kupumzika. Na mnajua yani nikiwa jukwaani lazima
The energy, the vibe na
Kunguru kakala.
then
so kipindi chote ulikuwa huja discover, kipindi chote kile ulikuwa hujagundua. Uligundua vipi?
Niligundua baada ya kuwa nimeenda hospitali. Nilikuwa nimeenda hospitali maana nilikuwa na maumivu makali. Ndo wakagundua kama kuna fibroids. Sasa hospitali zetu za hapa, lakini wao walikuwa hawajaona uvimbe uko kwa wapi. Matokeo yake kuna mmoja akataka kunitoa kizazi kabisa.
Damn.
Kwa hiyo ikabidi kuna rafiki yangu nikutana naye Egypt, nani ni Egyptian, akaniambia kwamba njoo Egypt. Kwa hiyo nikaenda Egypt. Wakaniambia mbona uko mbele tu hapo unaonekana. Kwa hiyo basi wakatoa, basi nashukuru Mungu niko fresh.
Process.
Hiyo ilikuwa ni lini? Miaka mingapi nyuma?
4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita. Na nataka kujua hapo hapo kwa sababu kama unasema kwamba walikufanyia operation ya kuweza kutoa huo uvimbe and then wakakwambia uweze kustop kwenye kazi ya muziki.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa mazoezi, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Witness amepungua zaidi kwa sababu ya mazoezi. Iliwezekanaje kuweza kupungua ikiwa tena unaua mshono?
Yeah. Unaweza ukapungua kwa mazoezi au unaweza ukapungua kwa kupumzika kula.
Okay.
Yeah.
Ehe, so kwa upande wako ilikuwa ni kwenye nini?
Mimi nilikuwa napumzika kula.
Mwelekeze huyu mtoto mdogo.
Yes.
Ah, okay, diet kama ambavyo wengi wanasema, si ndio?
Yeah, unajua sasa hivi kuna diets tofauti tofauti tofauti. Kupumzika kula maana yake unapumzisha mwili mzima, mfumo wako wa chakula mzima unapumzisha kula. Kwa maana hivyo unakuwa unakunywa tu maji.